Wakazi wa eneo la Kiandutu, kaunti ya Kiambu, kwa muda wamekuwa wakiishi kwa hofu kuhusu hatma ya watoto wao wa kiume. Hii ni kufuatia idadi ya juu ya wavulana wadogo wanaolawitiwa. Hata hivyo, mpango wa serikali kuhakikisha dhuluma hizi zinapungua umetajwa kuzaa matunda, japo kwa familia za waathiriwa safari ya kutafuta haki imekuwa yenye giza kuu. Haya ni kwenye makala ya Sonono la Ulawiti yaliyoandaliwa na Kadzo Gunga.
Ya vibaya sana kwa sababu nasema hebu angalia huyu alirepiwa.
Ni Kiandutu iwe na tight security kwa sababu ya watoto wetu, na sio vijana tu, hadi wasichana.
Eneo la Kiandutu linakaa lenye amani na utulivu, wakazi hapa wakiendelea na shughuli zao. Ila miongoni mwao kunao wenyeji hapa wanaoendelea kuuguza majeraha ya ulawiti. Ni adhuhuri na kijana huyu mwenye miaka 12 ametoka shuleni kuenda nyumbani kupata chakula cha mchana, ila hayupo peke yake. Nyanyake imembidi kwenda kumchukua shuleni.
Ilibadilika, akawa na uoga, wakiona kukiwa nakaa naye saa ingine unaona nastuka.
Kijana huyu alilawitiwa akiwa na miaka 8 na kijana aliyemfahamu.
Tukacheza piringicho. Hiki kinyumba kiko hapa hivi kia NYS. Tukaenda kujificha, huyo kijana akanivuruta. Nilienda huko ndo akafunga gate.
Sasa nikachukua mtoto yangu nikaenda hapa hapa posti, nikapiga ripoti, nikapewa barua, nikaenda hapa hospitali, nikaongea vile mtoto anafanyiwa, nikaandikiwa barua, nikaambiwa niende kumediko.
Hali ambayo ilibadili maisha ya familia hii kabisa. Kijana huyu alilazimika kutibu majeraha yake kwa takribani mwezi mmoja akiwa na kioevu kinachotoka alikonajisiwa. Kilomita kadhaa kutoka hapa ni boma la mama mwingine ambaye mtoto wake wa miaka 14 pia alilawitiwa. Kijana huyu wa darasa la 6 alikuwa ameenda kucheza mpira na wenzake katika uwanja ulio karibu.
Mimi nilikuwa nacheza nikasikia kwenda haja. Sasa wakati nilienda akaniona, akakuja akanivuruta. Nikijaribu kutaa ingine akanifunga mdomo akanipeleka huko.
Mamake kijana huyu alipigiwa simu na majirani waliomjua mwanawe baada ya kupatikana akiwa ametupwa njiani ndani ya gunia.
Nilimkuta akiwa uchi na pia alikuwa anapiga nduru, yani alikuwa analia. Sasa nilimuuliza ni nini, yeye alikuwa tu ananionyesha nyuma nyuma hivi na mkono, alikuwa anashindwa na kuongea.
Safari yao ya kutafuta haki pia imekuwa yenye vikwazo si haba. Utulivu unaoshuhudiwa katika kijiji hiki cha Kiandutu huenda ukakuhadaa, kwani kila uchao kunayo hatari inayowakodolea macho watoto wa kiume ya kunajisiwa na watu wanaowafahamu.
The cases here are more pronounced. They are more many than other places. And we have also had the issue of underreporting because of many issues surrounding the issues of sodomy, like now stigma.
Takwimu za Wizara ya Afya mwaka 2021 zinaashiria kwamba visa vya dhulma za kimapenzi vilivyoripotiwa wadi ya Township ambapo Kiandutu ipo mjini Thika vilikuwa 146, asilimia 47 vikiripotiwa kwa vijana walio chini ya umri wa miaka 18 na asilimia 19 ndani yao wakiwa watoto wa kiume.
Usalama uko chini sana, na kwa sababu ya hiyo wale ambao wanadhulumiwa wanaogopa ya kwamba wanaweza dhulumiwa zaidi. Kwa hivyo mtu ananyamaza, kwa sababu wengi wakidhulumiwa huwa wanatishiwa maisha.
Serikali kupitia Wizara ya Leba na Ulinzi wa Jamii ikisema inapania kupunguza visa hivi kwa asilimia 40 kufikia mwaka ujao. Kadzo Gunga, Runinga ya Citizen, katika makala ya Sonono ya Ulawiti.